Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari za asubuhi ya asubuhi kabisa. Tumekuwa mbele yenu katika muda huu tukiwa si na kuwaambia ya kwamba mahali pote mnapokuwa muwe na amani, amani ndani yenu, amani ndani ya wazalendo, amani ndani ya watoto wa Kongo, amani juu ya wakongomani wote. Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, nikiwatakia amani mahali pote na Mungu awe pamoja nanyi. Msiogope, kila kitu kyote kinapangwa vizuri sana, na msiogope, kuna Mungu anayeweza yote yote. Mungu wetu anaweza. Kongo hatuna zambi, Kongo hatuna kosa, na tungekuwa na kosa haingeshinda Mungu kutuhurumia. Kuna watu wako wanalaumu, wanadhani kwamba tunakosa. Hatuna kosa, maana hatuja vuka mpaka ya jirani, ama tumuibe kitu chake, ama tubake batoto yake, ama tuuwe majirani yetu. Kongo nchi ya mababu. Mababu hawakutufunza kuvuka mipaka yetu, ila mababu walitufunza kukaa kwa umoja, kwa upendo, kwa masikilizano, hapana matengano, sababu mababu wetu hawakuweza kutengana hata siku moja. Waliishi kwa umoja, waliishi kwa upendo, waliishi kwa masikilizano. Sasa na sisi inabidi tuwe na umoja, upendo na masikilizano, tushinde vita. Na adui mwenyewe anajua kama yeye ni adui, tena ni mgeni njiani. Na tukimuita mgeni, hatumuite mgeni mzuri, tunamuita mgeni mubaya. Ndiyo kwa maana mahali pote anakanyaga. Kwa leo hakuna tena mikono. Kwa leo population imupigie tena mikono, hapana. Maana population imetambua kama ni muuaji, ni mlaini, amelainiwa, ni Kaini, yuko nenda nahangaika duniani, na ukweli wote umejulikana. Kama vile titre yetu inasema, plan ya adui inajulikana, kugonganisha bazalendo njo plan ya adui, plan B yake. Plan A ilikuwa ni kupiganisha bazalendo na kuwaua. Plan B yake ilikuwa ni kuwagonganisha. Sasa hapa sasa kuka kitu kama kenye niko nuna kanaanza vuma. Samani, kuka kitu kenye ninaona kanaanza vuma tena kanavuma kabisa. Na mimi nataka nikaseme hako kaka kitu kenye kanaanza vuma muwazalendo. Aka kitu kanaonesha kutaka kutumika pamoja na adui ndani ya kaka kitu na kupatia adui nafasi. Nyinyi wenyewe mnatuambia sisi wapasha habari ati mbele ya kusema neno tuwe tunachunguza hiyo neno na baadaye tuiseme, tuverifie. Lakini nyinyi ambao mmetupatia neno, nyinyi amuverifie maneno yenu. Wazalendo, sijue kitu gani kinabaloga, sijue kitu gani kinabataka baingia ndani. Zaidi sana wazalendo wa Nord Kivu, wazalendo wa Nord Kivu ndio mimi nataka semea kwa sana mbele niingie katika uwanja wa vita. Samahani kidogo, hii ni afya ndugu yangu.
Wasikia? Hawa wanatuonesha mambo kabisa. Kila leo wanaandika madéclaration, oh fulani wanaanza chongeana chongeana, sio kitu gani kenye kiko kinapita. Nalomba ANR renseignement iingilie hivi vitu, kama kweli renseignement inakuwaka Mkongo. Hapa kuna kitu kinajificha, labda kuna pesa ambayo iko inazunguruka haijakamatiwa, inazunguruka. Sasa biko natuonesha ma version A, version A ndio biko natuonesha, B abatuoneshe, abatuambie kosa gani, kitu gani kenye kinatuma bananza kujigabula, kenye kinatuma banafanya hivi na hivi. Lakini yote tunatia mise en garde, tunatia hatutakubali vyote, hatutakubali vyote, tutakubali action zenu, ndio tutakubali matendo yenu. Na hata Yesu anasema tutawajua kwa matendo yao. Ndio vile Biblia inasema Mathayo sura 5 mstari wake wa 8 inasema tutawatambua kwa matendo yao. Alors tunataka tuwaambie kama shi hatuna besoin ile mabarua mko munaandika, oh fulani alijikata alienda ku M23, oh fulani alienda wapi kama nini ile, mnakuwa sa watoto badogo mko munachongeana, mwisha pana Nord Kivu yenu, mwisha pana Rutshuru, mwisha pana Masisi, mwisha pana Kichanga, mwisha pana Bunagana. Sasa munabakilia kwanza chongeana mabarua ya kila saa, mafrancais ya kila modèle. Hatutaki hibi, tunataka action zenu. Mwenye anasema oh mie niko mu au sein ya gouvernement, okay, muzuri. Oh mie niko ku M23, mbo muzuri. Tuone sasa action yako kule ku M23, tuseme ah, ndio iko ku M23. Tuone action yako ku gouvernement, okay, tuseme wow, iko ngambo yetu huyu. Uko naona juu tunajikuta c'est comme si kuko kitu kenye kiko katikati yenu hapa mu Nord Kivu, na huyu anachongea huyu, huyu na anakuya anabikatala na anachongea mwenzake. C'est comme si unajua wakati yenye Eva alikula tunda akapatia bwanake Adamu, saba alipatiana ile matunda, ile tunda, saba alipatiana ile tunda. Mungu anakia bauliza nani aliwaambia mukule ile tunda? Huyu anaanza chongea mwingine, aseme si ule mwanamke mulinipatie, mwanamke nesi ile nyoka, nyoka naye unaona, njoo vile munakuwa hapa. Inafaa nikuwe nabaambia kweli réalité, mkitaka mufanye wenye munataka. Mimi mzalendo wa kweli mwenye mshimamo mkubwa, hakuna kutikisika. Nataka kuwaambia ya kwamba amutakuwa munapigana saa batoto badogo na mungali ndani ya vita, amuyagomboa hata fasi moya, amuyagomboa hata fasi moya kwenye adui alikamataka. Miaka ngapi muko munapigana, amuyagomboa hata fasi moya kwenye adui iko. Sasa munaanza gusana gusana hapo, munaanza chongeana chongeana hapo, hivi vitu hatuvitaki. Tunalomba mzee Yakutumba, tunalomba mzee Janvier Karairi, tunalomba mukutanane. Janvier Karairi iko mu Nord Kivu, Yakutumba iko mu Sud Kivu, mimi na kama communication iko. Atulombe gouvernement kuingia mubyenu, ah ah. Nyie ndio mtapatia gouvernement rapport. Tunataka hivi vitu. Mzee Yakutumba, mzee Janvier Karairi, magroupe zote d'armée, magroupe ya wazalendo yote ambazo munazijua kwenye ziko, inabidi balete imachonganishi kwenu, kukwe justice populaire, justice de force populaire. Tunataka tujue na mukondane très fort aba batu benye biko wanaleta ma déclaration. Est-ce que déclaration Inapasha kuwa kwa kila groupe, ama déclaration ya groupe inapasha toka inaenda kule kuongozi yenu kule. Kwa ma video ndio inakuwa fasi ya madéclaration sasa. Eh? Hivi vitu ni vitu vya kutia adui ngufu. Hivi vitu vya kudéclarer kuma téléphone, kudéclarer kuma video, kila watu bashaiwa kama ku video ndio wanapasha fanya déclaration. Hivi ni vitu ya mbaya. Bako wanaandika madéclaration zabo, banapatia bashefu yabo, banapatia shefu wabo mwenye anaongoza bazalendo bote Nord Kivu na mwenye anaongoza bazalendo bote Sud Kivu, kisha banapatia ule mwenye anabongoza sasa bote kwa jumla. Alors ule njo mwenye il faut akuwe natangaza ile madéclaration, anasema groupe hii na hii haiko tena pamoja na shie, iko kwa adui, wala groupe hii na hii, mutu huyu na huyu, juu tunakia kutana munakuwa mubitu sababu mbanda, tunakutana munaanza chongeana chongeana, Munaanza chongeana chongeana, manake iko sakuo kafranga kenye kiko ndani yenu kenye muko munatufichika. Tuko batu bazima, mes frères et sœurs, tuko hapa, tuko batu bazima, tulibatuma kule mutupiganie, lakini hatukubatuma mshwane, na hakuna kinashwanishaka mwanaume ni franga na mwanamke njo yenye inachonganishaka wanaume. Sasa nyie muko mnachonganishiwa na nini? Hapa niko nasema kwa habari hii ya Kibido na hii magroupe zake. Tunaona magroupe inakuwa ya mingi, inasema no, tunatoka kwa Kibido tunakuwa shipeke, tunaanza kujiongoza na mabrasa, tunazichoma nini vya vile, tunakubali sawa, ni mzuri. Mwingine anasema no, Kibido ashakuwa kwa M23, okay sawa, tunabisikia. Kibido yeye mwenyewe nao anakia anasema mimi si wangu kwa M23, niko wangu mimi ku gouvernement. Tuitike vya nani, tukatale vya nani? Sasa shi msiko mnatuuzi masikio nile ma déclaration yenu. Mukuwe njo munabipana kule kwenye mtabipana, shie tuone njo action zenu. Hatupendi vitu ya madéclaration. Hey. Mafrançais nakuwa mingi mu bazalendo. Bazalendo iko batu ya mafrançais, mafrançais mbiache ba politicien. Nyie mukuwe na umoja. Nyie mukuwe na masikilizano. Adui iko na baangalia, niko napiga mikono. Sasa munafanya ile madéclaration, yeye bila ta difra aliwapatia, anapiga mikono, anaona faiblesse yenu déjà. Msizane sema shinjo tuko tunaviangalia, benye biko tunaviangalia de plus ni baadui yenu. Bale bemuko napigana nao ndio kwa mnaangalia de plus. Alors wakati shie mnatutangazia tunasikia, lakini je vous jure ça, mimi nawaambia hii franchement ni kweli. Shie tunaangalia kipande, me mwenye kunaangalia ni ule adui yenu, njo mwenye kunaangalia sana kushinda tagisi shie tuko tunaangalia. Hii mimi nawaambia ni kweli, na mkitaka muipinge, lakini hii njo tu kweli. Na nilipenda nikuwe nawaambia njo kweli juu il faut kutonesha kilonda juu ipone mzuri. Kilonda kama uyaitonesha iponake, il faut ivuye tena damu mzuri. Ivuye damu mzuri njo itapona. Hapa ni kweli. Asante sana, ni uongo kabisa wazalendo wangali ngambo ya Kavumu, ya nani, ya Kaziba. Ni uongo, M23 haijakamata Kaziba. Wazalendo wako ndani ya Kaziba na Warundi na FARDC wako ndani ya Kaziba. Lakini kukuwa ndani ya Kaziba sikusema ya kwamba M23 haiwezi ikafike ngambo moja ya Kaziba. Ngambo moja ya Kaziba M23 imefika tayari, lakini haijakaba, haijakamata. Na hapa bana aleve dada yake na Foka Mike pamoja na mtoto wake.
Yango nde tolobi M23, enlèvement yenu inapita, inapita, munafika sasa kwenye ampashe fika, muko muna kidnapper batu, muna baenlever gisi munataka, lakini tulishajua vyenye muko munafanya selon renseignement. Musizania seme bale benye muko munatumika nabo haiko bakongomani, muko ndani bakongomani benye babipendi biko par force, jua kuna vya kufanya. Mais alors tulisha ya binye biko mukansa yo, tulisha ya byenye munafanyaka muruzizi, tunayua benye biko mukansi nele kule kubaraje, tunabiyua vyote. Sasa tunataka bambia hivi, ule mama na mtoto wake mulibeba, mumurudishe, mumurudishe tu bonema. Kama mutakuya munamtia pale kwake tena, kama mutamwambia peke arudie, mumurudishe bila kuangalia nyuma na mbele, puisque unakokota singa ya moto noko na viona we mwenyewe. Hii ni kukokota singa ya moto. Njo benye niliwaambia hivi, kama adui alishashindwa gisi gani atapata Foka Mike. Alianza kwanza, anaanza fanya ile madéclaration yake hapa Msiti Kivu. Oh, Foka Mike alishakula na ishaujisha, anakia kutana Foka Mike hakuna bile venye iko nasema Foka Mike haiko hako, anasirika jua na kama Foka Mike ni mpiganaji tena inafaa amwaribishe mbele ya population, juu bana kama population yetu iko sensible sana kusikia sana mavideo, njo banataka anza haribishana sa kuma video. Alors njo balisema no, acha tufanye nini, tumwaribishe, tuseme alikula rushwa. Banona vile vya rushwa tulisha bijua, tunabipinga, tunabidementire hapa ku Holly Officiel, sababu Holly Officiel ni 100% muzalendo. Tuna dementir ma plan zote za adui zenye kwa wanafanya, tunazidementire. Holly Officiel na dementire bile bitu vyote. Alors inakia fikia Foka Mike anabashinda, njo inakuwa obligé sasa kuanza kamata mufamia nani ya Foka Mike. Tunaambia bya Mungu, tunaambia Bertrand Bisimwa, tunaambia na bamushi bote benye biko mu M23, tunabambia hivi: munakamata dada yenu munamu enlever ye na mtoto wake. Ule dada yenu mukimupiga fimbo moya, tunaenda kwabo Bertrand Bisimwa tunapiga fimbo moya. Mukimupiga fimbo ya pili, tunaenda kwabo bya Mungu tunapiga. Hatutachagula sema unjo wabo bya Mungu wala unjo wa wapi, tunapiga. Mukiingiza kisu na shi tunaingiza babake ya Bertrand Bisimwa kisu. Cela veut dire que munaanza zoea mubaya sasa. Munaua vijana, tunaangalia, munazania sema binatufurahisha, muna kidnapper ba mama, munabaka badada, tuko tu tunabangalia, mais inafika mwisho muvile ya Bukavu. Muvile ya Bukavu yote tunasema hivi, ba jeune nyiwe muko muvile ya Bukavu, juani muko sa makondoro. Juu ya nini muko sa makondoro? Les jeunes de Bukavu, tunabambia mushimame, mufanye kazi gisi inavyokuwa. Mimi ni wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, le grand maître ni mimi kabisa hapa eh? Nikikwambia tu ponda subscribe yako, Fanya share kwa watu wengi. Najua baridi ikikuwa mingi unatafutaka koti, rafiki yangu. Ayaya, Sijui kama kwa mtu mmoja anasikia ile habari. Baridi ikikuwa mingi unatafutaka koti, yaani mateso ikikuwa mingi unatafutaka solution. Ponda subscribe, fanya share kwa watu wengi, video hii partage partout, ili kwamba ifikie kila mtu mwenye muvile ya Bukavu. Donc ni kusema kila mtu apate kwa hii message ambayo tunasema jili ya hii communication na jili ya ile enlèvement ya huyu dada. Partager, c'est bon de partager cette communication. Mimi ni mzalendo na mimi ni mtoto wa nchi. Naitwa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Ukitaka habari nzuri tamu, ni mimi hapa utapata kabisa. Adui anakuwa mfaiblesse, anaanza kuogopa, anaogopa.